Ndugu yangu, hangaika Mariamu mjini bila kuhangaika, ndugu yangu utaishi kila siku watu tutatiana nuksi, ndugu yangu.
Shoga yangu, maana mambo siyaelewi, kila kukicha mambo inazidi, kwa mara vioo vimekatika, mara sijui hiki kibiani, mara vyakula vyenyewe havieleweki. Ndugu yangu, bora tu niende kwa mganga, ndugu yangu.
Wewe njoo. Mimi ujue mkoba wewe mimi nani mzee Sinta nikabidhi mimi nimeukataa tu mimi mwenyewe kutokana na mambo yangu mambo ya mjini mjini haya. Mkoba nimekabidhi ndogo wangu wa mwisho.
Basi shoga yangu, basi shoga yangu, mi kesho nitakuja, maana huyu bwana yuko ndani. Kesho nitakuja shoga yangu, nitakupigia simu nikifika tu nitakupigia, maana sielewi.
Mimi ndugu yangu nina shughuli, ukija uniambie, maana nina shughuli Bagamoyo, nina shughuli kuchukua kijora kukipeleka nani Tabata, Mbagala. Hapa nikitoka hapa naenda kuchukua kitambaa Tandika. Kitambaa nakipeleka Kigamboni kwa Rukia ndugu wangu.
Haya basi, haina shida shoga yangu, nitakuja.
Nimekusikia kila kitu unachokisema. Mi naona ibilisi mbaya anakuita, shetani anakualika tufikie kutengana mi na wewe, na kwa kuwa shetani amekuita, mimi wajibu wangu ni kutekeleza tu. Kwa hivyo unachokihitaji wewe, kwa sababu ya ubishi wako hutaki kuendana na mimi katika mienendo yangu na fikra zangu na utawala wangu, ni talaka. Nitakupa talaka yako.
Lakini mume wangu, hichi ninachokifanya si kwa manufaa yetu mimi na wewe jamani.
Mimi simo kwenye hilo. Mimi sio wa shetani, mimi ni wa Mungu na abaki katika mstari, ni wa Mungu. Wewe wa shetani na watu wako wengine huko kama mnasukuma huko kwenye ushirikina uchawi, sitaki nihusike, sitaki kupata hiyo dhambi.
Hivi kwa umeridhika na hii hali kweli?
Nimeridhika nayo, na hapa ni kwetu, hii nyumba ni ya urithi, yani ya kwangu, alafu namiliki, alafu nimeridhika, yani si hivyo. Sitaki kuimbishwa imbishwa niwe kama sio kitu gani. Mimi ni mja wa peponi. Kwa hiyo mambo yenu ya ushirikina kufanya nini kufanya sitaki, na talaka zitakuhusu endapo kama hutakubaliana na mimi, kwa sababu wewe unakuwa nani kama umsikilizi mumeo anataka nini? Kwa hiyo unayotafuta, unachokitafuta kikubwa hapa ni talaka.
Kwa babaji umefikia hatua hiyo.
Nakupa talaka, kwani ni nini? Unisukumize kwa shetani wakati mimi nataka kwa Mungu?
Kupambana kwa ajili ya maisha yetu tunapeana talaka kweli?
Wewe naona hatuelewani. Sikiliza bwana. Wewe kama hatuelewani na msimamo wako ni huo, nitakupa talaka nne. Tatu ni za kawaida, yaani kwamba wewe sio ndugu yangu, sio jamaa yangu, sio rafiki yangu tena kwenye talaka tatu. Ila mimi naongeza ya nne kwa sababu unaikashifu dini yako, unaisigina dini yako na maandiko ya Mungu. Alafu sibadili msimamo wangu. Nakupa talaka nne. Ukawahadisie na wengine ndio talaka za kwanza kutolewa. Alafu ya nne waambie ni ya dini.